Kutokana na kile kinachoendelea nchini, wananchi mbalimbali wanaiangushia lawama serikali kuhusu uwepo wa mgao wa umeme unaokatisha shughuli zao. Hata hivyo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Septemba 26 mwaka 2023 aliwaapisha viongozi mbalimbali wateule Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine alimpa miezi 6 ya mtizamo mkurugenzi mkuu mpya wa TANESCO Mhandisi Gissima Nyamo-Hanga na kumwagiza kuwa baada ya hiyo miezi 6 hataki tena kusikia kelele za kukatika kwa umeme. Hatimaye leo Septemba 27 mwaka 2023, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO ni kama vile ameanza kupokea maagizo ya Mheshimiwa Rais. Hanga ametaja sababu zinazosababisha upungufu wa umeme nchini. Miongoni mwa sababu hizo ni ongezeko la asilimia kubwa ya shughuli za kiuchumi zinazotumia umeme pamoja na tatizo la mabadiliko ya tabia ya nchi ambalo linaathiri viwango vya maji katika mabwawa yanayotumika kuzalisha umeme.
Na upungufu huo umechangiwa kwa kiasi kikubwa na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi zinazotumia umeme. Kumekuwa na ongezeko la takriban asilimia 12 ukilinganisha na mwaka jana. Lakini pia tatizo hilo la upungufu limetokana na tatizo la ukame linalosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ambalo limeathiri viwango vya maji katika mabwawa yetu tunayoyatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kingine pia ni matengenezo ambayo yanaendelea kwa sasa katika visima vyetu vya kuzalisha gesi asilia. Nadhani wengi wetu mtafahamu kwamba mbali ya kuzalisha umeme kutokana na maji, pia tunazalisha umeme kwa kutumia gesi asilia. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tumepata changamoto kwa sababu kuna matengenezo katika baadhi ya visima vinavyotoa gesi asilia. Lakini pia ndani ya shirika kwenyewe tunaendelea kufanya matengenezo, kufanyia matengenezo baadhi ya mitambo, hasa mitambo inayozalisha umeme kwa kutumia gesi. Tuna matengenezo katika mtambo wa Ubungo namba 1, mtambo wa gesi pia wa Ubungo namba 2 na mtambo wa gesi wa Kinyerezi Extension 1. Sasa hivyo vitu vyote kwa pamoja vimepelekea kuwepo na tatizo hilo la upungufu wa umeme ambao unakadirika kufikia takriban megawati 400 katika mfumo wetu wa grid. Na kutokana na changamoto hiyo kumekuwepo na tatizo la upatikanaji wa umeme katika baadhi ya maeneo ya nchi yetu kwa nyakati tofauti.